Mesdames et messieurs, approchez sur votre émission Sauti ya Msanii. Mimi ni Alexander Jimel, wengi wanapendelea sana kuniita kwa jina la Baba Shadu. Mashariki mwa Kongo DRC, mkoa wa Kivu ya Kusini, tarafa la Fizi, mji wa Baraka. Makala yako ni Sauti ya Msanii, na kuletea kipindi hicho kila siku. Siko mimi mwenyewe, niko naye msanii wa kike maarufu sana, anajulikana kwa jina la Mwaju, almaarufu Brenda Queen. Leo tutakwenda kabisa kusukuma hili gurudumu tukiwa pamoja naye. Usisahau kulike, kucomment, pia kushare kwenye channel yetu ya Sauti Yangu TV. Karibu. Na pengine watazamaji wangetaka kujua jina lako, ingekuwa ni vizuri sana.
Okay, sawa. Kwa jina wananitaga Mwaju.
Mwaju. Na Mwaju, unafanya kazi gani labda?
Mimi ni mwigizaji.
Wewe ni mwigizaji. Na tofauti na uigizaji unafanya kazi gani nyingine?
Nafanya kazi gani nyingine? Nafanya tu kazi za nyumbani kawaida.
Naam.
Ndio.
Okay, basi tuongelee sanaa ya nyumbani, haiza tunaongelea sanaa ambayo umeshawahi kupitia. Hivi tokea umeanza kuigiza umesha kuwa na miaka mingapi?
Nimeshakuwa na miaka 2 sasa.
Miaka 2.
Ndio.
Na pengine watazamaji wangetaka kujua ulianzia wapi uigizaji wako?
Uigizaji wangu nimeuanzia hapa hapa hivi Baraka.
Naam.
Hadi Kaboke.
Naam.
Ndio nimekuwa naishi, kwa sasa nimerudi tena Baraka.
Naam. Okay, ulikuwa Kaboke. Tunajua Kaboke ni tarafa la Fizi tu, sekta ya Tanganyika huko kama sijasahau. Naam, Kaboke ulikuwa pia unafanya kazi ya sanaa ya uigizaji?
Ndio.
Naam, pengine ulikuwa unafanyia Kaboke kwenye kundi gani labda pengine?
OG.
OG. Ah, OG Films.
Ndio.
Naam kabisa. Okay, kwenye hiyo kundi yako aiza tokea umeanza kuigiza umeshawahi kucheza filamu ngapi?
Nimeshawahi kucheza filamu moja.
Filamu moja.
Ndio.
Naam, hivi unaweza kutuambia title ya filamu hiyo ambayo umeshawahi kuicheza?
Ndio.
Inaitwaje?
Inaitwa Kwa Nini Mimi.
Kwa Nini Mimi.
Ndio.
Ebani, mtu akisema Kwa Nini Mimi kunazungumzia mambo mengi sana. Dada, na nani tena hapa jina lako hapa?
Mwaju.
Mwaju. Okay. Dada Mwaju, kwenye sinema yenu hiyo ya Kwa Nini Mimi, wewe ulicheza kama nani mle ndani?
Kwa Nini Mimi nimecheza kama jini tu.
Umecheza kama jini?
Ndio.
Ulikuwa ni jini ambaye unaua watu aiza unaokoa watu?
Mimi nimekuwa jini ambaye nawatetea tu watu.
Ulikuwa ni jini ambaye unatetea watu?
Ndio.
Okay, na hapa tunakuona katika mji wa Baraka na umesema kuwa wewe umetoka Kaboke. Na pengine mashabiki zako na pia watazamaji wanaweza kataka kukutafuta kwa sasa, wakutafutie kwenye kundi gani?
Big Talent of Fizi.
Big Talent of Fizi.
Okay.
Okay, tunazungumzia tu mambo ya sanaa, maana kipindi chetu ni Sauti ya Msanii, na leo tuko na wewe, moja kati ya waigizaji wa kike ambao tumepata bahati pia ya kujadiliana na wewe maswala fulani fulani.
Ndiyo.
Hivi kwenye maisha yako ya uigizaji unapendelea sana uje kuwa kama nani?
Kwenye maisha yangu ya sanaa napendelea sana nije kuwa kama Loveness.
Loveness. Okay, hivi ukimsema Loveness ni msanii kutoka wapi?
Ni msanii kutoka Tanzania.
Ebane, Loveness ni moja kati ya wasanii wakubwa sana wa kike wa hapo katika nchi ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, na ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wamefanya vizuri kabisa. Na wewe ni msanii na unasema kuwa ni mwigizaji ambaye umeshakuwa takriban na miaka 2 kwa sasa.
Yes.
Na tukipiga hesabu za haraka haraka umeshajichukulia jina kubwa sana. Hivi una marafiki?
Ndio, na marafiki.
Una ma best friend, eh? Si ndio?
Ndio.
Naam, okay, marafiki zako hakuna siku ambayo wameshawahi kukushauria dada, nenda kwa waganga, tunajua una kipaji, nenda sasa kwa waganga ili ujiongeze upate jina. Marafiki zako hawajawahi kukushauri shauri kama na hilo?
Hapana, hawajawahi kabisa.
Hawajawahi. Endapo rafiki yako mmoja atajitokeza na kukupa shauri kama na hilo, wewe utamchukuliaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi yani ndamchukulia poa tu, maana msanii sio dawa, msanii ni kipaji.
Msanii ni kipaji. Na ghafla kunajitokeza mwanaume mmoja haiza tuseme sponsor ambaye anakuja anakuambia kuwa mimi nitakutoa katika kundi la Big Talent of Fizi, ufanye kazi kwa mkataba wake, wewe utakuwa tayari?
Hapana kabisa. Sitokuwa tayari maana mimi naipenda sana Big Talent.
Maana wewe ni moja kati ya wasanii wa Big Talent of Fizi.
Ndiyo.
Naam, tuzungumzie sanaa ya hapa nyumbani Fizi, hususan mji wa Baraka. Ni msanii yupi wa kike ambaye unakubali kazi zake tofauti na kundi yenu ya Big Talent of Fizi?
Hapa Baraka.
Naam.
Msanii yupi ambaye nampenda sana?
Naam.
Nampenda sana Kabaisa kabisa.
Kabaisa.
Ndiyo.
Oh, Kabaisa. Bani, Kabaisa mwanaume mwanamke?
Kabaisa ni mwanaume.
Mwanaume. Naam, tunazungumzia sasa msanii wa kike ambaye pengine wewe unamuogopa na unapenda sana kazi zake tofauti na kundi la Big Talent of Fizi.
Nampenda sana Brenda.
Brenda.
Okay.
Brenda ni mwigizaji kutoka katika kundi gani labda?
Ni mwigizaji kutoka katika kundi la nipotea sana kichwani.
Okay, basi tuachane na maswala kama na hayo.
Ndiyo.
Okay, tuzungumzie sasa kuhusiana na logistic ya nyumbani. Okay, nyumbani wazazi wako wanakuchukuliaje kwenye kazi ya sanaa ambayo unakwenda kufanya?
Okay, sawa. Wazazi wangu nyumbani wananichukulia kwanza poa.
Naam.
Maana hawanikatazii, yani hawanisemi sana, wananikubalia tu.
Naam.
Maana wameniruhusu na baraka tele ambazo wananipa.
Naam.
Ndiyo.
Hivi wewe unashiriki kanisa?
Ndiyo.
Naam, pengine kanisani unafanya huduma gani tofauti?
Mimi kanisani sinaga huduma.
Naam.
Kanisani tu mimi nakwenda kuingia na natoka tu.
Unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Masuala kama nayo. Inapendeza kabisa. Okay, naam, hivi unasoma?
Mimi sisomi kwa sasa.
Usomi.
Ndiyo.
Naam, kimaisha sasa tuongelee sasa kimaisha, sio kwa mtu unapendelea na wewe uje kujenga kama wakina nani, uje kuwa na magari kama wakina nani?
Napendelea na mimi kujenga yani kama Diamond hivi, niwe kama Diamond hizi.
Naam.
Okay, sawa.
Uwe kama Diamond Platnumz, msanii kutoka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Okay, mambo si mabaya kabisa. Hapo hapo tunaendelea na makala yetu ya Sauti ya Msanii, na leo tuko na msichana toka katika kundi la Big Talent of Fizi. Hivi tokea umeanza kuigiza ni faida gani ambazo umeshawahi kuzipata katika maisha yako ya uigizaji?
Tangia nianze igiza nimeshapata ni faida, yani tuseme sio nyingi sana.
Naam.
Ndio maana tangia nianze kuigiza nimeshapata kama 400,000 hivi tu basi.
Naam, umeshawahi kupata 400,000.
Ndio.
Okay, umesema kuwa umeshawahi kupata 400,000. Pengine ni tamasha ngapi ambazo umeshawahi kuziperform kwenye maisha yako ya uigizaji wa sinema?
Nimeshawahi kuenda katika tamasha 6.
Naam.
Ndio.
Naona juu kabisa umevalia kofia kali sana. Pengine unaweza kutuambia na kuambia mashabiki zako umeinunua bei gani hiyo kofia yako hapo? Maana naona ni kitu kizito kabisa kichwani.
Kofia kama na hii.
Naam.
Yani ndio nimenunua tu, yani nimenunua tu kiasi kidogo sana cha hela.
Naam, ni neno gani ambayo unaweza ukatoa kwa wale madada wasichana kama nyinyi ambao wanasema nyinyi wasichana wa kuigiza sinema ni malaya, mmeshashindikana manyumbani kwenu? Ni shauri gani ambayo unaweza ukawaambia wale madada?
Yani madada kama nao, mimi nawaambia sana, cha kwanza pole sana kwao.
Naam. Naam.
Maana wao wanasemaga si wasanii ni wa malaya, si wasanii tumeshasindikana sana kwetu, yani hawajui tu.
Naam. Naam.
Yani sanaa ni kitu kizuri sana.
Yes.
Yani sanaa ni kitu kizuri tena sana tena zaidi ya sana.
Naam.
Yani hao madada, wakaka, wamama, wababa, kitu ambacho wanakisema, wanasemaga kitu ambacho hawakijui.
Naam. Naam.
Kifupi kwa mimi nawaambia kama wanapenda kuona kabisa waje tushiriki katika kikundi hiki cha Big Talent of Fizi, ni kikundi kizuri sana, yani waje tushiriki ndo wataona kama msanii ni malaya au msanii si malaya.
Naam. Naam. Msanii si malaya.
Msanii si malaya.
Asante sana. Okay, pengine neno gani ambayo unaweza ukatoa kwa wazazi ambao wanakuwa wanazuia watoto wao wa kike kufanya kazi kama na hizi za sanaa?
Yani wazazi kama nao.
Naam.
Cha kwanza nawapa pole sana.
Yes.
Cha pili ndoweza nikawashauri waanze kuwaachililia watoto wao, waanze kuja katika makundi kama na haya. Kwa ajili makundi kama na haya, cha kwanza yanamtoa mtu sana.
Okay.
Yanamtoa mtu kimaisha, afu yanamtoa mtu kijina.
Naam.
Ndio afu yanamsukula mtu tu kihivyo.
Naam.
Kifupi waanze kuwaruhusu watoto wao waje kucheza na waje kuigiza.
Naam.
Maana sanaa ni kitu kizuri sana.
Okay.
Ndiyo.
Mashabiki zako na mashabiki wa kundi nzima la Big Talent of Fizi wategemee kazi gani kwenye mwaka huu wa 2026?
Wasanii, mashabiki zangu na mashabiki wa kundi.
Naam.
Wategemee, yani wategemee tu kazi za filamu ndo tunakuja kuwaletea, yani tunakuja kuwaletea filamu mpya.
Naam. Naam, unaweza ukatuambia jina la director wako kutoka katika kundi la Big Talent of Fizi?
Ndiyo.
Naam, jina lake nani labda?
Director wangu jina lake anaitwaga Bendera Emmanuel.
Bendera Emmanuel.
Ndiyo.
Ah, unamkubali umkubali wewe?
Namkubali sana, afu ni mzuri sana.
Ni kipi ambacho kinakufanya umkubali sana Bendera?
Ha, Bendera Emmanuel ni director moja mzuri sana.
Naam.
Anajua kufunza sine.
Naam.
Afu anajua yani kuendekeza wasanii vizuri.
Naam.
Yani namkubali tu, namkubali sana.
Hajawahi kabisa kuwa na tabia za kutongoza tongoza nini?
Hapana, hajawahi kutuangusha kabisa.
Ah, nyinyi vitoto vya 2000 mapisi. Hajawahi kabisa kuwatikisa hata siku moja huyo Bendera?
Hapana, ni director mzuri kabisa.
Kweli?
Ndio.
Ana mke lakini unajua?
Ndio, ana mke.
Sasa akikuchukua wewe uwe awara wake, wewe utafanyaje na wakati unamheshimu kama director?
Hapana, siwezi nikakubali.
Huwezi ukakubali?
Ndio.
Ni bora unahama kabisa, unaachana na mambo ya kuigiza.
Hapana, siwezi nikahama.
Huwezi ukahama, utabaki hapo hapo.
Ndio. Ndio.
Asante sana. Kilichokuwa na mwanzo ni lazima kiwe na mwisho wake. Tumekwenda kufika tamati kwenye makala yetu ya Sauti ya Msanii. Endelea kabisa kufuatilia vipindi vyetu. Mimi ni Alexander Jimel, wengi wanapendelea sana kuniita kwa jina la Baba Shadu. Ili wewe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama ya kengele. Matangazo ya biashara, michezo, pia siasa tunakuletea kupitia Sauti Yangu TV. Ebani, tukutane tena kesho, sina la ziada. Bye bye.